Cha Uhasibu Arusha IAA kimefanya tukio maalum lililowakutanisha pamoja wanafunzi wa shahada ya uzamili na wadau wakiwemo wajasiriamali, wataalamu wa TRA na maafisa biashara ili kuzungumza pamoja masuala yahusuyo ujasiriamali na uvumbuzi. Akiwasilisha mada, afisa biashara jiji la Arusha Bwana Privanus Kitinhila alikuwa na haya ya kusema.
Sasa urasimishaji biashara ni nini? Ni hatua wewe unayopaswa kufuata ili usisimame njiani. Kuna mtu akishapata tini na tini tu anasema tayari mimi niko salama. Mwingine akishapata tax clearance anasema mimi niko salama. Lakini kuna leseni. Lakini kuna ule mchakato wa BRELA unapaswa usonge juu. Usajili jina la biashara BRELA, alafu ufungue account ili utambulike, lakini pia uweze kukopesheka. Kwa hiyo serikali huku nje imejipanga, inatamani kuwa na watu hao, lakini hao watu mara nyingi hawapo. Lakini ukiacha urasimishaji wa biashara, jiji la Arusha linatekeleza maelekezo na sheria ya ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii. Pale kuna mikopo ya 10% kwa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu. Sasa zile fedha hazitolewi hovyo. Zile fedha zinatolewa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Likiwepo, ni lazima watu wajiorganize, wawe na wazo la biashara kama kikundi, watengeneze katiba, waombe zile, wajisajili, waombe zile fedha.
Aidha, Bi Eni Mwanga kutoka TRA alikuwa na haya ya kusema.
Tini ambayo sio ya biashara huruhusiwi kufanya nayo biashara. Ukifanya biashara na tini sio ya biashara ni makosa kisheria. Ingawaje mara nyingine kwa ndugu zetu labda wa kule halmashauri, kwa sababu wanatoa leseni, mwingine anaweza akatumia hiyo tini ambayo sio ya biashara, lakini anakuwa amefanya makosa. Kwa hiyo lazima ufike tukubadilishie tini, tukupe tini ya biashara. Sasa tumekupa tini, tutakupeleka kwa afisa ambaye atakukadiria kodi. Wewe utajieleza shughuli yako unayotaka kufanya. Labda nisisitize kwamba hicho ni kitu cha muhimu sana kwa mjasiriamali, ufike mamlaka ya mapato mwenyewe. Wewe ambaye unaanzisha biashara, ufike mwenyewe uelezee habari ya biashara yako.
Nao baadhi ya wajasiriamali jijini Arusha walitoa ushauri juu ya uanzishaji na uendeshaji wa biashara.
Lakini kitu ambacho nimejifunza, watu wengi, it's not about the price. Mtu haangalii bei, anaangalia kwamba product na service. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinafanya mtu aende sehemu, kwa anajisikiaje akifika pale, anapata service gani, akinywa hiyo product pia iko vipi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho sisi ambacho tunakifanyia kazi sana sana ni product, service na experience, kwamba mtu akifika kwamba anapata experience gani Kitana.
Unaanzaje anzaje? Principle ni ile ile tu moja. Start where you are, use what you have, do all you can. Na hilo niunganishe na jibu la swali la kwanza pale kwamba mtaji ni upi. Sisi mtaji wetu ulikuwa ni elimu ambayo tulikuwa nayo, na ndio maana nilisema tunaanza kwa kutrain. Mlikumbuka ile cycle project cycle yetu, si ndio? Tunaanza kufanya training extension service ugani kwa wale ambao wanafuga, wanalima, wanafanya shughuli kama hizo. Na sasa tukianza hivyo, mtaji wetu unakuwa ni nini? Mtaji wetu unakuwa ni elimu ambayo tunayo. Sawa? Ndio unakuwa mtaji wetu wa kwanza. Kwa hiyo tulianza hivyo. Nilianza mwenyewe, nilikuwa natembelea ili kutafuta zile connection na kuwafahamu. Unawafahamu, unagundua kuna gap. Lakini mtaji wa pili ulikuwa ni trust. Baada ya kwamba nimewatembelea, kwa sababu hauna mtaji sasa ukimtembelea mtu amekupa lunch kidogo, amekupa nauli kidogo, si ndio? Baadaye unasema sasa nimeshapata watu 10 ambao wanawatembelea. Na sasa nataka nifanye darasa rasmi la kuhusu ufugaji nyuki kibiashara. Namna ya kuvuna labda sumu ya nyuki, namna labda ya kuvuna chavua, namna ya kuboresha, namna ya kutengeneza mizinga. Hiyo mizinga ina matatizo. Namna ya kutengeneza mizinga. Nafanya darasa la siku 2 au siku 1. Kiingilio shilingi 10,000. Siniisha kutengeneza goodwill nao. Kwa hiyo tulianzia hapo.
Tumefanya training kama unaweza ukafuatilia baada ya hapo utagundua kwamba kila mwezi sisi tuna training.
Akihitimisha, mratibu wa tukio hilo Bi Pamela Chogo alikuwa na haya ya kusema.
Ninaamini kuna kitu tumebeba. That is what I believe. Ninaamini kukaa kwetu hapa haijawa kazi bure. Ninaamini miaka ijayo nitapokea simu kutoka kwenu, simu za shuhuda. Hapo mimi ndio nitajisikia raha vizuri na kazi yangu. Let's live the talk. Tusitoke hapa tu tukasimulia ilikuwa hivi, tulifanya ile na nini na nini, zikabaki kuwa simulizi. Tuende tukaishi entrepreneurship and innovation. Kama mnakumbuka, mimi huwa siku zote nasema entrepreneurship and innovation is a lifestyle. Tuigeuze na sisi kwetu pia iwe lifestyle.